Hizi ni shangwe kutoka kwa wananchi wa vitongoji vya Mroyo na Kizangaze vilivyopo katika kijiji cha Mpirani kilichopo katika kata ya Maore wilayani Same mkoani Kilimanjaro baada ya juhudi za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kuzaa matunda kwa kuwapatia huduma ya maji safi na salama. Furaha hiyo wameionyesha mbele ya mbunge wao Mheshimiwa Anne Kilango Malecela wakati alipofika ndani ya kijiji hicho kufuatia mwendelezo wa ziara yake ya kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi wake sambamba na kuwahimiza wananchi kujiandikisha kwenye daftari la makazi litakaloanza tarehe 10 mwezi Oktoba kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa.
Faraja sana kuona kwamba maji Mroyo watu wanakunywa. Mwenyekiti, hitaji la maji Mroyo lilikuwa ni kubwa sana. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu, mara mazi ifuma ifuma misimiri mirande chui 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 mazi yachi. Mroyo hawajawahi kupata maji ya uhakika, lakini leo nashangaa kuna mama maji hapa anazungumza kuweka maji ndani ya nyumba za wananchi za Mroyo. Nyelani nhadori yaho va mama CCM oye! Nyelani yo nanywe mazi yaha wananchi, maji kufika hapa kwanza hitaji linaanzia pale halmashauri, wanasema Mroyo hakuna maji. Mimi nalibeba kutoka halmashauri naingia nalo serikali kuu. Serikali kuu ndio wanaoleta miradi ya maji. Sijui tumeelewana? Ninachotaka kuambia ndugu zangu, Rais Samia Suluhu Hassan ametupa pesa nyingi sana hili jimbo, ametupa pesa nyingi, ametupa miradi mingi ya maendeleo. Jamani, serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kazini, wananchi. Samia yuko kazini. CCM oye! Tumuunge mkono sana.
Mama mbunge wetu, yaani sina la kukwambia mimi, sijui nisemeje, sijui nisemeje kwa kweli, kwa raha niliyokuwa nayo mpaka leo hii twanywa maji haya. Maji haya ni safi na salama. Ukiyafungua kwenye bomba leo wayaona yako rangi gani? Maziwa. Maziwa yamewekwa dawa gani?
Water Guard.
Water Guard. Maji haya ni safi na salama. Wanangu vijana pale walishawahi kuvunja hata ndoa zao. Ukweli nikwambie mama, saa 11 ilikuwa anamruka baba anaenda kuchota nini Akirudi anaambiwa wewe kichelewie hiyo mwana yeye ushika na mwana kwa.
Maji.
Ni kweli uongo? Kweli. Babora vambi kate kilongike hicho. Eh? Lakini kwa sasa hivi jamani, ui. Leo hii tunaamka asubuhi, unafungua bomba, unakuja nyumbani unakoroga sijui ni uji ni chai, unawahi kwenda shamba. Nguo za watoto zimetakata, sisi wenyewe tuko wasafi, si mnaniona?
Kabisa.
Pamoja na hayo sasa, kesho kutwa kwenye daftari la kudumu tuanze Mwenyekiti na kitongoji, mwenyekiti wetu wa kijiji na kitongoji, CCM kama asili yetu Mroyo.
Safi.
Mama, mbele nimesimama kushukuru kwa mara ya kwanza. Nimepata ujasiri sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nikisimama nina cha kuongea. Maana kipindi fulani tukiwa tuko hapa na Chama cha Mapinduzi, nakumbuka wenzangu, kama mnakumbuka, magari ya machinga wanaotoka sokoni wanasema tuchagueni sisi tutawaletea maji. Tuchagueni sisi tutafanyaje? Tutaleta maji. Yaani mkitupa tu sisi tayari. Ina maana kila mmoja alishajua kuwa udhaifu wa watu wa Mroyo ni maji. Huo ndio udhaifu mkubwa ambao ulikuwepo. Mimi nimesimama mbele yenu kushukuru Chama cha Mapinduzi kabisa. Mungu amesimama na chama hicho.
Amina.
Na mpaka sasa hivi Tuko pamoja, tumeona kabisa kuwa mama umetenda, umepambana.
Amina.
Ni mama ambaye umepambana kwa uchungu mkubwa, ukisema kuwa jamani, Hakika nitahakikisha kuwa Mroyo maji itafika. Sikukaa kwenye kikao chochote, sikuenda mahali popote, lakini nimeona kuwa leo nyumbani ukifika sina maji, nina ndoo mbili tu za maji. Nimeosha vyombo vyangu, lakini nina uhakika muda wowote ninaenda kuchota maji.
Safi.
Maji iko nyumbani kwa uhakika. Ninashukuru sana uongozi ambao ulikuwa madarakani miaka 4, ambayo ni mitano kwa mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wetu wa kitongoji, maana wao wameshakamilisha miaka yao mitano. Ninashukuru kwa sababu bega kwa bega walishikana, wakaamini kuwa kile tunachokifanya wananchi watakiona. Jamani, tuvavujeni kutivena chati kangi. Oni mimi ninaomba kuwa kwa wale ambao labda wenzetu walikengeuka kwa kuona kuwa labda huenda haitawezekana, na sasa hivi imewezekana, ule uongozi ambao upo kwenye chama uendeni wakaambia, jamani, labda hawana la kusema. Unajua, labda walitawanyika tu kutokana na kuwa hakuna kile walichokuwa wanakitafuta, ile kiu ilikuwa bado haijakatwa, na sasa hivi kiu imekatwa. Mimi naamini Mroyo wote ni CCM sasa. Hatutamwangusha mwenyekiti wa kitongoji, hatutamwangusha mwenyekiti wetu wa kijiji, hatutamwangusha Mama Ana, mama mzuri, mpambanaji sana. Mungu akulinde.
Mwambie Mama Samia wana kitongoji au kijiji cha Mpirani na Makokane, maana inaenda. Tunashukuru, asante sana mama.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mradi huu wa maji. Na mama, nikuahidi kwamba nikuombe kabisa kwamba kilio chetu, hata kama ukamnyanyua mtoto ukafika shuleni ukauliza shida Mroyo ilikuwa nini, watakwambia maji. Pelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atufikishie salamu hizi kwa Waziri wa Maji.
Kukamilika kwa mradi huo kutaendelea kuwanufaisha takriban wananchi 5,080 ndani ya kijiji hicho. Nikiripoti kutoka katika kitongoji cha Mroyo ndani ya kata ya Maore wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.